Hapa kwetu Baraka, mimi naweza sema kuna vitu viwili ndo viko kabisa kwenye ndo viko à la base ya njaa kuwa nyingi hapa kwetu. Zamani kulianza kuwa miezi ya mvua ina respecte ile miezi na miezi ya jua ina respecte ile miezi, lakini kwa sasa unakuta hapa hivi tuko mois de janvier, lakini ona gisi jua inapiga, on dirait tuko mwezi wa saba. Kwa sasa Baraka tuko nakula unga unatoka Tanzania, unatoka Rwanda, Burundi. Pourquoi unga basiulime hapa kuma 0 kilomètre? Unakuta watu wanakuwa wengi na wale wote watu, kila mtu iko na tumbo, ile tumbo inahitaji chakula.
Jambo mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media, na kukaribisha kuitizama pia kuitegea sikio kipindi chetu ambacho tunataka kukuonesha kwa siku ya leo, na vile vile tuko na mmoja hapa, mmoja ambaye anahusika na kilimo, yule ambaye atakwenda kutujulisha ni kwa nini njaa inakuwa inazagaa au inaripotiwa mara nyingi ndani ya jiji letu la Baraka. Jambo,
Jambo dada,
sijui unaitwa nani?
mie kwa majina bananita Elongo Kichemba Matias.
Tulitaka tujue ni kwa nini njaa inakuwa inaripotiwa mara nyingi ndani ya jiji letu la Baraka,
Hapa kwetu Baraka, mimi naweza sema kuna vitu viwili ndo viko kabisa kwenye ndo viko à la base ya njaa kuwa nyingi hapa kwetu.
kama vile vitu gani?
Unaweza nikaongea hapa kwetu kuna ile tunaita mu français exode rural inachangia njaa hapa kwetu, na osi hapa kwetu njaa iko mingi sana kufatana na perturbation ye iko liée ku changement climatique.
Nilisikia unasema exode rural, mambo, unaweza kutufafanulia kidogo?
Ya exode rural muswahili tunasema kuhamisha watu wanatoka vijijini wanahamia mjini, ile ndo tunaita mu français ma terme technique exode rural. Maana watu wanatoka vijijini wanahamia mjini. Kule vijijini walikuwa wakilima, walikuwa wakifuga, wanaacha vile vyote wanahamia humo. Sasa wanapofika humo inabidi waanze enda uza sokoni. Sasa mule sokoni chakula inakuwa hafifu sana kulikoni agisi walianze produire kule kuma village.
Yaani kama naelewa vizuri ni kuongezeka kwa watu.
Kuongezeka kwa watu ndio.
Na ya pili ulisema ni nini?
Ya pili ni changement climatique, perturbation. Changement climatique, sijue Swahili nzuri mama, sijue kama naweza viexpliquer je mswahili.
Changement climatique aina gani?
Changement climatique.
Mvula kuwa mingi, jua au?
Unagusa kabisa. Maake unakuta zamani kulianza kuwa miezi ya mvua ina respecte ile miezi na miezi ya jua ina respecte ile miezi, lakini kwa sasa unakuta hapa hivi tuko mois de janvier, lakini ona gisi jua inapiga, on dirait tuko mwezi wa saba, na ndo ile tunaita kuko changement climatique. Hakuna tena hakuna répartition équitable ya mvula na jua,
Kwa hiyo inakuwa inaleta madhara gani?
inaleta madhara, kwani ukiona mmea unakula kwenye udongo, na kinachotuma mmea ukule ni maji mule ndani. Sasa kama hakuna mvula, maake mule ndani hamna maji mule mwenye udongo, ina maana mmea hautaweza kula, kwani mmea unakula kupitia mizizi.
Hasa kama vile wewe mtu ambaye unahusika na kilimo, ndio unaona suluhisho inaweza kuwa gani kwanza kufatana na hii?
Suluhisho cha kwanza ni mambo ya nchi, inahusu nchi. Juu ni nchi inapashwa arrêter ile tunaita exode rural. Exode rural iko na conséquence mbaya sana parce que inaleta surcharge ma milieu urbain, inaleta surcharge ma ville. Unakuta watu wanakuwa wengi na wale wote watu, kila mtu iko na tumbo, ile tumbo inahitaji chakula. Sasa ile ni ya kwanza, ina maana serikali ndio inapashwa piganisha ile.
Hata kama kuko perturbation yeko lié ku changement climatique, mais au moins une fois batu kama biko kuile mamilieux yabo ye balizaliwa kwe banaishi sana avec ile mlimo yetu ya asili inapashwa répondre kiloko kiloko kwa hitaji ya wananchi, hasa hasa mamilieux saizi maville sai Baraka. Na maana serikali arrêter le mouvement exode rural, hata iarrêter kunguvu atie mabarrière, hapana, ni kuessayer kucréer climat d'affaires ya bien mwile mamilieux. Ina maana vile vitu vinatuma batu batoke kuma village bamie mu maville babitie kule kuma village, natuma batu banikala kule, entre autres maji, umeme, biashara vidogo vidogo, wanaunda masoko nini, natuma wananchi wanabakia kule kule, hawatakuja huku kutuambrie.
Bo, kufatana na hayo ambayo natoka kusikia hapo, kuna kwa wale wengine ambao wanahama wanakuja ndani ya vile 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 na hawafungi mikono, wanakuwa wakitumika. Sasa wanaongeza aje njala wakati hao wanakuwa wanatumika? Aidha kuna kwa wale ambao watafika watumiki au wote wanakuwa tu ni watumishi.
Ya kweli kuna wale wanafika na wanaanza tumika, lakini tukiangalia bien takuta kunaingia 100 personnes, mwile 100 personnes takuta be banajiimpliquer mukutumika abatapita vraiment 10, alors que ile yote 100 iko na matumbo ya kula, na unakuta ina créer déséquilibre alimentaire, et surtout que mungini ye uko mugeni au kwama na bulongo ya kulima, ile ni problème ya kwanza. Hautaweza kucontrôler élevage ye ulikuwa nayo kule ku village. Ulikuwa admettons ulikuwa na mbuzi 50, ukiama humu Baraka utazifuga je? Kwanza zitaanza lala wapi? Batazibaiba quelques jours plus tard, bunaisha na wewe unaanza regretter pourquoi mbuzi zilienda hivi zilienda vile. Ile ndo matatizo kabisa ya exode rural.
Kwa hiyo unaweza kuwa na ujumbe mfupi kwa wakaaji.
Ujumbe mfupi kwa wakaaji ni kuambia watu watoshe kya kwanza paresse na wajue madhaifu ya nchi yetu. Ina maana kutosha paresse ni kutumika kazi, kama ni mlimo walime, juu hakuna kazi inapita mlimo kupata chakula, kwa kupata hela. Najiexcuser pale, hakuna kazi inapita mlimo kwa ajili mupate hela, lakini mlimo inalomba uvumilivu. Wavumilie, wajitie kwenye makazi, wasitoke kule vijijini kwa mia mia mjini. Kama ni expertise yeko lié kuma technique agricole, ma innovation iko à jour, na waza tuko na mashirika inakala ina déployer ba ingénieur ba spécialiste mu agriculture, banakuwa bana baformer, na tuko na mamilieux pia yeiko inondé na mama ya mingi, donc banaweza anza appliquer mi irrigation na bata produire. Kwa sasa Baraka tuko nakula unga unatoka Tanzania, unatoka Rwanda, Burundi. Pourquoi unga basiulime hapa kuma 0 kilomètre?
Haya, asante mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media. Hapa ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu ambacho tulikuwa tukikuletea kwa siku ya leo. Mulikuwa nami Anuarite Byamungu Biselua. Tuna wageni tukisema kwaheri.